Cha Malava, eneo bunge la Webuye Magharibi, baada ya trekta ya kubeba miwa kugonga pikipiki na kusababisha kifo cha mtoto wa miezi 5, huku mamake na dereva wa bodaboda wakijeruhiwa vibaya. Washuhuda wakiongozwa na Kennedy Masika wamesema kwamba dereva wa bodaboda alikuwa amesimama kando ya barabara kabla ya trekta kupoteza mwelekeo na kuwagonga. Wakazi wamelalamikia uendeshaji mbovu wa madereva wa trekta za miwa, wakidai kwamba mara nyingi huendesha bila kuzingatia sheria za barabara. Wakazi wakisisitiza kuwa ajali za trekta zimekuwa kero kubwa na zinahitaji kudhibitiwa. Polisi wameanzisha uchunguzi wa ajali hiyo, huku familia na wakazi wakitaka hatua zichukuliwe dhidi ya uendeshaji holela wa magari ya kubeba miwa.
Kutoka Malaha Junction kukuja mpaka Malaha huku kwa shule. Hii barabara ililimwa na ikalimwa kidogo. Tunaomba county government ama kama ni ya national government wakilima wapanue hii barabara, hizi kona sharp watoe na wawekelee pia matuta kwa barabara. Haina pambu yoyote kwa hii barabara. Hii ndio inaleta hii biashara mbaya mbaya.
Tunalaumu sana na tena tunaumia sana hizi mabarabara zetu. Alafu hiyo kampuni pia tunaumia kwa sababu inakuja huku wanafuatana mbio, hata wakati wenye sisi maboda tuko kando, au jamaa wanatufinya tu.
Wakati huu tunasikitika sana accident ambayo imepatikana Malaha karibu na Friends Church. Tumeona ya kwamba yule mtu ambaye amekonga mtoto ametoroka, na kitu cha kwanza ambacho tunasikitika ya kwamba hatuna security huku Malaha.
Na tunalaumu na kulaani ajali sana kwa ajili imechukua maisha ya mtoto wetu pamoja na mama wa mtoto ako hospitali, driver wa pikipiki pia yuko hospitali. So tunasema ya kwamba hii speed ya hao vijana vile wanaendesha hizi tractor wanaendesha vibaya sana, na hatutaki waendeshe hivyo, na wakiendelea kuendesha hiyo speed yenye wako nayo hawatabepa miwa upande huu. Tutawakataa na tutawapatia discipline ambayo wao wenyewe watashangaa. Hawa vijana hao madriver wa tractor hawa wanaendesha free wheeling, yani wakiwa kwa mteremko wanatoa kia na tractor inaenda freely mpaka wanashindwa kushika brake. Wanabishana kwa barabara, tena kuongezea wanafuta bangi wakisha kwa barabara hawawezi kuwa na nidhamu.
Alafu hiyo kampuni pia tunaumia kwa sababu inakuja huku wanafuatana mbio, hata wakati wenye sisi maboda tuko kando, au jamaa wanatufinya tu. Haya, tunalaumu tena kampuni kwa sababu hiyo kampuni inaandika vijana wenye hata hawana malicense. Wanaokota tu vijana ambaye hata saa hii driver yenye imefanya accident hapa, huyo driver hata tukiona sio yeye.